Spirit ni ile ile. Tunashukuru sana players wenzangu, nashukuru coaches na all supporters tena once again. Ijakuwa rahisi, but we are bring it home. We say thank you.
Okay, maybe coach.
Hey, vamos vamos. Oh.
Ni mbaya, kochare, ni mbaya.
Ni mbaya.
Coaches tuwekee mawe. Sasa ulikuwa unatuambia
Ah,
Sasa na ushindi, sasa unaweza ongea na nguvu.
saa mi nashukuru tu. Game ijakuwa rahisi vile mashabiki wameona, but tumecheza game nzuri, imekuwa game nzuri, mmeshuhudia vile game imechezwa. Chenye tulitaka tu ushindi tu. Sasa tumepigania ushindi, tumeleta nyumbani kwa mashabiki wote, nashukuru. Kwa hivyo ningeomba tu kwa dakika moja tafadhali, tuko na sponsor wetu pia anaweza ongea kidogo kuhusu the team.
Eh, kocha.
Kwanza nashukuru kwa majina, naitwa Caleb Bera kutoka kule Kibindoi. Nashukuru vijana wamekuwa discipline kwa game. Wamepiga game vizuri, hata mmeona game imekuwa ime nice game, ball ilikuwa imetulia chini. Tumepiga tumewin. Tumeng'ang'ana na vijana kutoka kule pool, tulikuwa Machaha. Everything tumewapea support, motivation. Jana tukiwa semis nikawa motivate, tukakuja game leo walikuwa sawa. So vijana walikuwa mentally prepared. Nashukuru vijana wangu wako discipline, hata vitu mbaya mbaya huko sasa wameacha. So now onwards napenda vitu kama hizi venye walileta, wenye walikuja na hizi idea, nimeshukuru sana. Next mweke ikue bigger, mazawadi huko ikue nyingi nyingi, so that vijana, najua kuna wale maybe waliona zawadi maybe inaweza kuwa kidogo wakaenda, lakini mkiweka ikue nyingi itakuwa ina motivate vijana wengi, na muongeze matimu so that tutoe vijana kwa ground. Najua wakiwa nyumbani maybe wanafanya vitu nyingi ambazo hatupendi, but tukiwaleta hapa hivi at least wanatumia time kama wamefunga shule inakuwa fiti. Otherwise mimi nashukuru timu yangu, nashukuru the entire Lwandanyi ward. It's ours, tunaipeleka nyumbani. Tororo eh? Sawa.
Maybe swali kwa sponsor.
Yes.
Now that tournament imeisha na mumepokea ushindi, what is the way forward now after msha win now? Kuna maybe kuna tournament ingine ishapangwa ama mnarudi sasa kila mtu aende kazi zake?
Okay, the way forward about kupanga tournament huku, mimi sijajua about hiyo, but normally mimi nilianzisha last year, kuna ile inaitwa Brooks tournament. Hata unaona kwa jezi zetu, kwa hizi jezi zetu Brooks, alafu hapa ni Brooks. Hii ni ndio na sponsor hii team Brooks, lakini bado nili hold tournament last year huko Kibindoi. This year na hold tena tournament December itakuwa bado sijaamua venue, but na hold tournament na include matimu hadi kutoka huku Lwandanyi pia watakuja huko kupiga hiyo tournament. So hiyo ndio tournament mimi nimepanga next.
Yes.
So vijana wajipange, December nikitoka job bado tunakuja tunapiga hiyo tona.
So niulize maybe katika kikosi chako, timu yenye una sponsor, nimeona wale watu ambao maybe wamevuka wametoka hizi primary and whatever, wako kile kiwango maybe high school and whatever. Uko na nia ya ku accommodate hawa wadogo pia ama una deal tu na hawa wakubwa peke yake?
Venye umeona jana squad ile tulianza nayo, tulianza na vijana wadogo. Wapi aga?
Agai, agai.
Tulikuwa na vijana, tunaleta vijana wadogo wadogo, ile experience polepole wakisoma kwa sisi wakubwa, wakisoma kwetu tuna include kwa team polepole juu after all sisi wale tumekuwa na uzoefu kidogo, tunazeeka na hiyo ni kawaida, tunatoka, so lazima tunaacha hawa vijana wadogo wakuja wa take part yetu so that next time sisi tutakuwa tukikaa bench ni kusupport vijana waendelee na talent.
Yes. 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 Asante sana. Maybe una swali? Sawa, asante.
Asante.